Mamia kwa maelfu ya wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Othman Masoud Othman wameshiriki katika mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa ngome ya wazee ya chama cha ACT Wazalendo taifa Alhaji Yasin Mohamed ambaye amefariki siku ya hapo jana, na leo hii anapumzishwa katika kabri ama katika maisha yake mapya kabisa baada ya kutoka hapa duniani. Mamia ya wanachama hao na Watanzania wengine walioguswa na msiba huu akiwemo viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali vya siasa wamehudhuria katika shughuli ya kuaga iliyofanyika hapa Tandale jijini Dar es Salaam, kabla baadaye kupelekwa msikitini mwili wake kuswaliwa na kupishwa kupelekwa katika nyumba yake ya milele. Tukiwa katika nyumbani kwake, wakati viongozi mbalimbali wanatoa salamu mbalimbali za pole, wamuelezea kama aliyekuwa kiongozi mwadilifu, mwanasiasa hodari, lakini mtu aliyekuwa mstari wa mbele katika kupigania maslahi ya wazee na Watanzania kwa ujumla wake.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairu khalqihi nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu viongozi nyote mliopo, wale wa chama na wa vyama vingine vyote, ndugu viongozi na watendaji wa kiserikali, ndugu wanafamilia nyote kwa pamoja, kwa umoja wenu, habari ya jioni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza naomba niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Uzima kwanza tukaweza kumsitiri, kwanza kumuuguza wenzetu huyu mzee wetu kwa kipindi chote cha ugonjwa kama tulivyoelezwa hapa, na hatimaye leo Mwenyezi Mungu akatujalia uzima tukaja kuungana hapa katika kuhitimisha safari yake na kumpeleka katika makazi yake ya milele. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wanafamilia. Niwashukuru kwa dhati kabisa yote ambayo waliyafanya kwa mzee wetu huyu, kwa mwenzetu huyu. Haya waliyafanya kwa niaba yetu sote. Waliyafanya kwa niaba yetu kwa sababu lilikuwa ni jukumu letu sote kumuuguza, kuwa naye wakati wa ugonjwa, na hadi Mwenyezi Mungu alipofika pahala akasema leo kimefika kituo chake. Kwa hivyo tunawashukuru sana wanafamilia, waliona wamemfanyia mzee wao, lakini sisi tunaona kwamba walitufanyia jambo letu sote kwa pamoja. La tatu, nimalizie kwa kuwashukuru nyote kwa kweli kwa mahudhurio yenu haya, kwa kuonesha mshikamano, kwa kuonesha umoja katika kwenda kuhitimisha safari ya mzee wetu, ya mwenzetu, ya ndugu yetu. Hili ni jambo jema kabisa na ni mfano wa namna gani tunatakiwa tuishi. Ndugu viongozi pamoja na sote tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu hapa alipompitisha yeye tutapita sote. Yeye ametutangulia, lakini tutapita sote. Na haya yameelezwa kwamba hii ni safari yetu sote. Lakini sio tu kwamba ni safari yetu sote, ni safari yetu kwa kila mtu na kituo chake. Na si kwamba tu utakwenda, lakini utakwenda itakapofika siku yako, itakapofika kituo chako. Tunaweza katika mwenzetu anapokuwa na ugonjwa tukadhani kwamba labda lingefanyika hili, pengine labda leo asingekuwa tuko kwenye jambo hili, labda tungepata daktari mzuri zaidi au ingepata hospitali nzuri zaidi, labda leo tusingekuwa katika hili. Lakini hii ni ada Mwenyezi Mungu katuwekea, na katuwekea kila mmoja na kituo chake. Ndio maana akatuambia kwenye Qur'an tukufu kwamba walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ikifika kituo chako utateremka.
Sasa na yeye tukubali hilo. Kwa hivyo la kwanza, sisi kama chama, baada ya shukurani hizo kwa familia na kwenu nyote, sisi kama chama tunajua tumeondokewa na moja katika nguzo muhimu za chama chetu. Lakini sio nguzo katika chama chetu tu, lakini sisi tunaamini kwamba ni nguzo katika jamii. Yameelezwa hapa ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa sisi tuambie hayo aliyokuwa akiyafanya hapa katika mtaa na katika kuishi na wenzake, ndio ambavyo amekuwa akiishi na sisi na ndio ambayo amekuwa akiyafanya katika chama chetu. Kwetu sisi tunachukulia kama ni nguzo lakini tunakubali kwamba binadamu tunakuja na kuondoka. Kwa hivyo tutaendelea kumkumbuka kwa hayo, na tokea hapo tunatakiwa tueleze mema ya maiti wetu. Kwa hivyo sisi kama chama tutaendelea kuthamini juhudi zake hizo na tutaendelea kumwenzi kama ni alama katika kujenga harakati zetu hizi, kwa sababu harakati hizi hatuzifanyi kwa ajili ya chama. Harakati hizi tunazifanya kwa ajili ya nchi yetu, tunazifanya kwa ajili ya mustakabala mwema wa nchi yetu, kwa wananchi, pamoja na vizazi vinavyokuja vile vile. Kwa hivyo sisi tuseme kwamba la mwanzo tuwaambie kwamba hiyo ndio ambalo tutaendelea kumkumbuka. La tatu ni kwamba Mzee Yasin, hata wale waliokuwa wakubwa juu yake tulizoea kumwita Mzee Yasin kwa sababu ndivyo alivyojiweka, kwamba yeye alikubali ule uongozi, hata asipokuwa na wadhifa basi bado alionyesha uongozi. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni mafunzo, tuwaambie kwamba tutaendelea kumkumbuka kwa sababu alikuwa mwalimu wetu, alikuwa mwalimu kwa mambo ambayo ni ya msingi. Na jingine ambalo tutaendelea pia kumkumbuka ni mtu ambaye alijaribu kuwafikia takriban wote, hasa wazee. Yeye naamini kwamba ndio kiongozi peke yake ambaye alichukua juhudi ya kuwafikia wazee waliomo ndani ya chama chake na walioko nje ya chama chake, waliofuata mfano kina Mzee Warioba, kuwataka washirikiane ili kulinda na kupambania maslahi ya wazee. Yeye tunamchukulia sisi ni alama katika hilo. Kwa hivyo kubwa tunaambiwa ni jambo la muhimu sana, anapoondoka mwenzenu, anapoondoka mzee wenu, basi ni kuenzi yale mambo mema ambayo aliyaanzisha. Kwa hivyo na sisi tunasema kwamba katika moja ambalo alilianzisha na ambalo tutaendelea kulienzi ni kupigania maslaha ya wazee, na sio wa chama chake tu, lakini wazee wa nchi hii kwa ujumla wake. Kwa hivyo juhudi zake zile sisi tutaziendeleza. Lakini tumeambiwa hapa na Sheikh kwamba moja alilokuwa alilisimamia ni kupambania ya kheri katika jamii, kutoa sadaka na mwenyewe ana mambo ya kheri ambayo alikuwa akiyafanya. Mimi niwaambie kwamba sisi kama chama tunayachukua na kwamba tunaahidi kwamba tutashirikiana na nyinyi katika kuyaendeleza hayo. Asema Sheikh hapa wakati anatuambia kwamba tufanye mchango, na akasema wakubwa nao mambo yao huwa ya kikubwa vile vile, huwa haya sehemu hadharani, wakipata wakikosa, lakini tunaambia na sisi tutachangia kikubwa ili kuenzi yale ambayo Alikuwa yeye akiyafanya, kwa sababu huu ni wajibu wetu kuendeleza yote ya kheri ambayo alikuwa, kwa sababu ndio atakapoendelea kukumbukwa na ndio atakapoendelea kupata thawabu na fadhila kwa yale ambayo aliyaanzisha. Kwa hivyo mimi niwaambie kama chama hayo tunachukua, lakini mwisho nimalizie katika salamu zetu hizi za chama kuwaomba wanafamilia kwamba wao wameondokewa, sisi tumeondokewa na tumepungukiwa. Kwa hivyo na kwa namna alivyotuweka na sisi tumekuwa ni sehemu ya familia, na kama sehemu ya familia niwaombe sana kwamba yale yanayomhusu yeye mjue kwamba basi mnao na ami zenu na baba wakubwa zenu, yanatuhusu na sisi vile vile. Kwa hivyo muendelee kutukumbuka, muendelee kutushirikisha, kwa sababu ya kwake sasa ni ya kwetu sote. Yameondoka, sisi tunaona ametuachia sisi. Kwa hivyo mimi niwaombe sana katika hilo, na niwaahidi kwamba inshallah tutaendelea kushirikiana. Inshallah kwake Mwenyezi Mungu ajalie amuweke iwe kaburi lake ni katika bustani za peponi, na inshallah amfanyie wepesi katika safari hii, atujalie na sisi atuwafikishe tukakutane naye kesho katika pepo yake Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana.
Hakika maisha yetu yana mwanzo lakini pia yana mwisho, na leo tumekutana hapa kushuhudia mwisho wa maisha ya mzee wetu Mzee Yasini ambaye tumeishi naye kama kiongozi wetu, mzazi wetu, lakini mwanafamilia mwenzetu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wetu wa chama wote wako hapa na wanafamilia. Lakini kwa kuwa salamu zetu rasmi za chama zitatolewa na mwenyekiti wetu wa chama taifa, mimi baada ya kuwa nimewasalimia, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, mwenyekiti wetu Othman Masoud Othman, ili atupe salamu za chama. Tuendelee na ratiba nyingine. Karibu sana mwenyekiti.
Marehemu, nipo hapa kusoma wasifu wa marehemu Yasin Mohamed Gumsan kama ifuatavyo. Kuzaliwa. Marehemu Yasin Mohamed Gumsan alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1961 mkoa wa Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji, katika hospitali ya Mama Firida, kwa sasa ni kituo cha afya Ujiji. Elimu. Marehemu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Tandale hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Hali yake ya ndoa. Marehemu katika kipindi cha uhai wake alibahatika kuoa wake watatu na kupata watoto 11, wa kiume 8 na wa kike 3 na wajukuu 12. Kazi ya marehemu. Marehemu kipindi cha uhai wake alikuwa akijishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Maisha yake kwa ujumla marehemu alikuwa ni mcheshi na mkarimu na mpenda watu aliyekuwa akishirikiana nao katika jamii aliyokuwa anaishi nao. Pia marehemu ni mwanamageuzi ambapo alikuwa ni miongoni mwa awali alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo aliweza kutoka kuhamia chama cha ACT Wazalendo mnamo mwaka 2014. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha kutoka Chadema kuelekea ACT Wazalendo. Pia marehemu alijiunga na chama cha ACT Wazalendo mnamo mwaka huo huo 2014. Alihudumu katika chama kama mwenyekiti wa ngome ya wazee taifa kwa muda wa vipindi viwili, na kipindi cha uhai wake marehemu alibahatika kupelekwa Maka kuhiji na chama cha ACT Wazalendo, na marehemu tunaweza tukamtambua kwa jina la Alhaji Yasin Mohamed Gumsa. Chanzo cha kifo chake, marehemu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la ini tangu mwezi wa 3 mwaka huu. Marehemu alianza matibabu yake ya awali katika hospitali ya Mwananyamala kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu mpaka alipohamishiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili mwezi wa 5 mwaka huu kwa matibabu zaidi. Marehemu alihudumiwa kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu mpaka mwezi wa 6 mwaka huu akiwa katika hali ya kawaida kiafya kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 9 mwaka huu huu pia. Hali yake marehemu ilibadilika na kulazimika kurudi tena hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa mara kadhaa. Ilipofikia mwezi wa 10 mwaka huu huu pia marehemu hali yake ilizidi kuwa mbaya kupelekea kulazwa hospitali kwa muda wa mwezi mmoja mpaka umauti ulipomfikia usiku wa kuamkia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024. Pia familia inapenda kutoa shukurani ya marehemu, shukurani ya dhati kwa chama cha ACT Wazalendo, kwani kwa ukarimu wao na umoja wao kuanzia siku ya kwanza ya matibabu yake hadi hapo mauti ulipomfikia. Alkadhalika tunapenda kusema kwamba mkarimu ukimkarimu umemmiliki, na sisi kama familia tunasema chama cha ACT Wazalendo mmetumiliki.